Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Wenzetu kwa Simba ambako huko kikosi kiliorodheshwa na tayari safari ikafanyika, sio?
Yes. Sure.
Sasa katika majina yale ambayo yaliorodheshwa, antibiotic ya kuonekana
Mkali wao. Mzee wa kuwasha.
antibiotic ya kuonekana, mzee wa kuwasha, mzee ambaye hakuhitaji hata muda kuingia kwenye kikosi cha Simba, ikawa imezua maswali.
Kabisa. Na hili nalo likatupelekea tukaabisha hodi katika klabu ya Geita Gold, lakini upande wa pili wakisema kwamba Saido ameachwa kwa sababu ni mgonjwa, alipata majeraha, kwa hiyo anaendelea kupata tiba. Sasa Geita wao wanasemaje? Je, walimsajili kwa ajili ya mechi zao za kimataifa? Ndiyo maana labda wekundu wa Msimbazi Simba wameshindwa kuongozana naye katika hiyo safari au likoje? Hemedi Kivuyo ni afisa habari wa Geita Gold.
Tumtafute hapo bado tutamchukua. Subiri, tutakuja hapo. Kwa hivyo mpaka kwenda Geita na maana hamjawaamini Simba. Wanahabari hamjawaamini Simba walivyosema.
Tumebalance mzani.
Na balance mzani.
Lakini tumsikie kwanza Mwalimu Juma Mgunda kwa sababu tayari safari hiyo wameshaianza. Na ya matumaini yao ni makubwa sana katika kufanya vyema katika michuano hii ya kimataifa.
Tuanze na Mgunda alafu
Kwa ujumla mazoezi yamekwenda vizuri, uimara wa wachezaji na ari ya kwenda kufanya vizuri iko juu. Kwa hiyo kubwa nataka niwaambie tu wana Simba na wana Tanzania kwa ujumla wake kwamba tuko tayari kwenda kuitetea nchi. Kwanza kabisa twende kwenye uhalisia. Haya ni mashindano ambayo katika vilabu ndio mashindano makubwa katika Afrika. Kwa hiyo tunajua kabisa haitakuwa mechi rahisi, ni mechi ambayo naamini kabisa itakuwa na uzito. Kwa kutambua hilo na kufahamu hivyo, maandalizi yote ya kucheza na timu ambayo hatujawahi kucheza nayo, lakini tunatambua umuhimu wa mashindano haya na uzito wake, basi tahadhari za kucheza mechi kama hiyo zote tutazichukua kuhakikisha kwamba mwisho wa yote tunafanya vizuri. Kwa ujumla nafikiri tutaondoka na wachezaji 25, utawaacha wale ambao ni wagonjwa. Kubwa ni kwamba kile tunachofanya mambo yote, kile tunachopanga mambo yetu, kile tunachofanya kila kitu, lazima tujikabidhi kwa Mungu. Tunaamini kabisa kwamba kwa Mungu hakuna linaloshindikana. Kwa hiyo Watanzania, wana Simba kwa ujumla wetu wote kwa pamoja, tuwaombee vijana hawa kwa sababu ndio wanaenda kuwakilisha nchi. Mwisho wa yote tufanye vizuri, nchi kupata kile ambacho tunastahili kukifanyia nchi. Naamini kabisa kwa maombi yao na kwa dua zao na kwa uwezo wa wachezaji na ari waliokuwa nayo, naamini kabisa kwa uwezo Allah inshallah tutafanya vizuri Guinea.
Juma Mgunda bwana, Pep Guardiola wa Tanga. Sasa Hemed Kivuyo ipo tayari.
Sawa.
Saido tulimsajili ili aweze kutusaidia katika michezo mbalimbali ikiwemo michezo ya kimataifa, kwa sababu unakumbuka tulikamata nafasi ya 4. Kwa hiyo pamoja na usajili mwingine, lakini usajili wa Saido pia tulilenga zaidi atusaidie katika michuano ya kimataifa. Lakini kwa bahati mbaya sana hakucheza mchezo wowote ule wa kimataifa. Kwa nini hakucheza? Ni kwa sababu jina lake lilichelewa kupelekwa kule. Kwa hiyo tulichelewa sisi kupeleka jina lake, ndio maana hajacheza mchezo yote. Na kwa bahati mbaya mchezo wetu wa mwisho pale, pamoja kwamba tulishinda pale Chamazi, lakini tulitoka kulingana na ile goli la ugenini, sio? Kwa mantiki hiyo, kama tungefuzu basi angalau mchezo unaofuata angecheza kutokana na muda, lakini kiukweli jina lake halikuwa pia. Kwa maana hiyo hakupelekwa jina lake CAF kwa sababu tulichelewa. Kama lingekuwa limepelekwa basi angecheza. Kwa upande wetu sisi ndio tunaweza nikasema hivyo.
Sasa kuna uwezekano kwamba pengine maombi yenu yalikuja yakafanyiwa kazi baadaye baada ya mchezo huo, na kwamba jina lake tayari liko kwenye listi ile.
Inawezekana labda mcheki na watu wa TFF kwa sababu mtandao hasa mtandao ndio ulikuwa ukisumbua, kwa sababu niseme tu sisi ndio tulifanya makosa, sisi ndio tulifanya makosa kwa sababu dakika za mwisho katika mchezo ambao tunacheza nyumbani hapa Chamazi ndio tulikuwa tunahangaika siku moja kabla na siku hiyo hiyo ya mchezo asubuhi. Kwa mtandao ulikuwa uko ni mzito sana kiasi cha kuchelewa. Labda baadaye baada ya mchezo mtandao ulikuwa uko vizuri, na kwa sababu hakuna mtu tena aliyohangaika baada ya sisi kutoka katika michuano hiyo, hatukuhangaika tena na mtandao kuangalia labda ilienda na vitu kama hivyo, lakini sisi hatukumchezesha kwa sababu jina lake alikwenda.
Lakini mlifuata procedure zote za kumsajili mchezaji kimataifa?
Kwanza tulishirikiana na wahusika wenyewe ambao ni TFF, walitusaidia sana. Kwa kuna mtu maalum wa mtandao na tulikuwa tunashirikiana naye, alikuja mpaka hotelini tulipofika, alitusaidia sana sana kwa kweli. Kwa hiyo taratibu kusema tulifuata sana, tulifuata taratibu zote kabisa, sababu tulikuwa na wahusika ambao pia wana uzoefu na michuano hiyo ambao wanazisaidia timu zote kufanya hivyo. Kwa mantiki hiyo ninachoweza kusema ndio hicho, Yusuf.
Ebeni Kivuyo amesikika uzuri na ameeleweka. Makosa ni kwa upande wao. Hakuingia katika system bwana.